Utakumbuka kwamba hivi karibuni mkoa wa Tanga kulifanyika tukio la kuzindua mtandao wa kutokomeza ukatili wa kijinsia ambapo uzinduzi huo uliongozwa na shirika la Tree of Hope au Mti wa Matumaini wakisaidiana na shirika la Oxfam au wadau wa maendeleo hapa nchini Tanzania. Kwa pamoja waliandaa na sisi wadau tulialikwa pamoja na wadau wengine. Jenny Zumu, yeye ni mtaalamu wa masuala ya jinsia ambaye anatoka katika shirika la EngenderHealth. Hapa anatuelezea kwa undani zaidi masuala ya jinsia, ukatili wa jinsia, tafsiri ya jinsia kwa ujumla na hali halisi ya masuala ya kijinsia hapa nchini Tanzania. Karibu sana kwenye Wanawake Live, na nipo live katika mkoa wa Tanga ambapo tumepata mwaliko kutoka kwa shirika la Tree of Hope au Mti wa Matumaini ambao walikuwa wanafanya tukio kubwa sana la kihistoria katika nchi yetu. Lakini vile vile waliweza kutuzungusha katika vijiji mbalimbali kule wilaya ya Lushoto kwa ajili ya kuweza kujionea maisha ya wanawake hasa kwenye swala zima la ukatili wa kijinsia. Sasa hapa tunaye mdau ambaye ameshiriki katika shughuli hii ambayo ilifanyika huku mkoani Tanga, lakini yeye ni mdau hasa kwenye masuala ya jinsia na si mwingine bali ni dada Jenny Zoom. Tuzungumze naye kidogo tuweze kubadilishana mawazo kuhusiana na harakati zake na hiki ambacho alikuwa amekuja kukifanya huku yeye akiwa kama mdau wa masuala ya jinsia. Kwanza, masuala ya jinsia ni nini? Hapo ndipo ambapo atatupatia ufafanuzi, lakini na masuala mengine mawili matatu kadri ya muda wetu jinsi unavyokwenda.
Labda tusemee tu kwamba ukatili wa kijinsia ni nini. Kwanza, jinsia ni nini? Jinsia ni mfumo ambao unatengenezwa na jamii, kwamba jamii inajiwekea utaratibu kwamba katika jamii kuna mwanamke na mwanaume, kwamba wale watu wawili wataishije, watasalimianaje, watavaaje, watashirikiana vipi, watahusiana vipi, watajiwekea kanuni na desturi ambazo zinawaongoza namna ya kuishi.
Okay. Aha.
Kwa hiyo ukatili unaweza ukatokea mwilini, kwa kupigwa, kwa kuchomwa, kwa kufanyiwa kitu chochote kibaya ambayo madhara unayaona kwa macho. Lakini sasa ni madhara kiasi gani mtu amepata, labda pale ndio madaktari wanaposaidia kuthibitisha kwamba Joyce sasa amepigwa, si labda tunaona tu umevimba, labda mpaka umevunjika mkono. Sasa huo ni ukatili na unafanyiwa hivyo kwa sababu tu ya jinsi yako, kwamba we ni msichana, we ni mvulana, we ni mwanamke au wewe ni mwanaume. Kwa sababu huo watu tunaoita ukatili wa kijinsia. Lakini kitu kingine, ukatili wa kijinsia unapelekea pia saikolojia. Unakuwa huna amani, unakuwa huna uhuru kwenye maisha yako ya kila siku. Yao ya kwako wewe mwenyewe binafsi, yao ya mahali unapofanyia kazi, au ya kwenye mahusiano labda katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo yanakunyima ule uhuru. Kwa hiyo tunaita ni saikolojia, na wengine kwa kweli yanawapelekea mpaka wanapata madhara. Wengine wanapata mpaka kichaa, wanachanganyikiwa kabisa. Huo tunaita ni ukatili, mtu anapata ukatili wa kisaikolojia.
Okay.
Lakini mwingine ni ukatili wa kingono. Katika yale mazingira tunayojiwekea, kuna mila na taratibu tunazojiwekea. Mimi sina shida na mila na taratibu watu wanaojiwekea ili waweze kuishi vizuri kwenye jamii. Lakini ni pale tu ile taratibu na mila inaonea jinsi ingine, inanyimwa haki. Kwa mfano, kitendo cha kumuoza mtu akiwa mtoto mdogo na kumchagulia mtu wa kumuoa, mimi nasema ule ni ukatili wa kijinsia. Na mara nyingi unawapata wasichana katika mila na taratibu zetu, kuna sehemu zingine kwa ajili ya mila na tamaduni zao, msichana anachaguliwa mtu wa kumuoa. Unaweza kukuta wala hamfahamu, hajawahi kumuona, hana ridhaa naye, lakini anapelekwa. Kwa tafsiri ya ukatili wa kijinsia, watu tunasema huo ni ukatili wa kijinsia, kwa sababu watu tunaamini kwenye mapenzi kuna kuonana, kuna kuridhiana, afu mnapata zile taratibu mlizojiwekea kwenye jamii. Lakini Joyce, unajikuta tu wewe tayari umepelekwa, sijui unatoka wapi, ucha gani?
Ndio.
Umepelekwa, najikuta huyu ndio mume wako.
Yeah.
Na nakumbuka kuna mahali niliwahi ambiwa kwamba mimi mume wangu nilimfahamu vizuri asubuhi, kwa sababu alipelekwa kwa mume usiku, asubuhi anakuta hivi kumbe huyu ndio mume wangu kwa kumuona, lakini alishirikiana naye usiku. Sasa huwa tunasema kwa kweli ni ukatili wa kijinsia. Na mara nyingi mtu pia anapata psychological effect.
Yes.
Kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye hajampenda, ni mazingira ambayo yamemlazimisha kwenda kule. Kwa hiyo huo tunaitaga ni ukatili wa kijinsia.
Sawa. Nini uelewa wa jamii upo kwa kiasi gani kuhusiana na hayo masuala ya jinsia kwa ujumla na ukatili?
Kwa kweli uelewa wa jamii niseme bado.
Inategemeana unaliongelea wapi hili swala na watu wanalitazama vipi, kwa sababu katika hili swala kuna mitizamo na kuna namna watu ambavyo wanaliamini. Kwa hiyo inategemeana lakini mi nasema bado, kwa sababu hili swala linaambatana na imani za watu zilizojengwa na mila na desturi, zilizojengwa na imani zao zinaweza kwa hiyo kuna mitizamo tofauti. Sasa kuliona kwamba hili ni ukatili inategemeana, lakini jamii nyingi wanaziona kwamba ni taratibu na ni mambo ya kawaida, lakini kuna mambo ambayo ifike mahali tuseme kwamba haya mambo sio ya kawaida. Ukatili tunaishi nao na saa ingine tunauona ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida. Tufike mahala tuseme sasa hapana, ukatili wa kijinsia kwa kweli sasa hapana. Lakini watu watautambuaje? Kwa kuambiwa, kwa kufundishwa, kwa kuelekezwa, kwa kwenda taratibu. Iko siku tutasema Tanzania bila ukatili inawezekana.
Tunamshukuru sana dada Jenny Zoom wa Engender Health kwa kutupa ushirikiano wake ndani ya WanawakeLive siku ya leo, na vile vile tunawapa hongera sana shirika la Tree of Hope au Mti wa Matumaini pamoja na Oxfam kwa kuzindua mtandao wa kukomesha ukatili wa kijinsia ndani ya mkoa wa Tanga lakini na Tanzania kwa ujumla.